Kwako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Ili imeshangaza, ni goti au amechuchumaa? Amechuchumaa, sio goti. Tumsifu Yesu Kristo. Bibi harusi atamvika pete bwana harusi. Mwenzangu, pokea pete hii, iwe ishara mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako. Mbona umwangalie? Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Hili goti na wasiwasi nalo hapo, naona chuchumaa, sio goti lenyewe.
Wa ndoa. Kisicho riziki hakiliki jamani, wahenga walisema. Kwa kweli nimeamini alichopanga Mungu hakiwezi kukwama. Kisicho riziki hakiliki jamani.
Makofi jamani. Jamani mimi. Mnachonifanyia Mungu anawaona. Makofi jamani. Wewe. Fanyika kama wote mjua. Na asante. Basi ndugu, na wewe kuna muda ataugua. Kuna muda ataugua na wewe utabidi uingie jikoni. Ipo siku. Njoo. Kuna siku ataugua. Siku akigua utafanyaje? Utamsaidia. Utapika au utapika? Ingia jikoni. Kuna muda mtu anaugua inabidi mwanaume aingie jikoni upike kwa ajili ya mke wako. Au unasema wewe jamani? Kwa hiyo leo akisha yuko jikoni, mambo ya jamani, makofi kwa jamani, piga makofi eh.
Yangu inampenda sana, katika kuzunguka kwangu nikampata mwenzi huyu ambaye roho yangu inampenda sana.
Hapa tumekusanywa na vijana wawili. Mwanangu Shedrack, sasa kumbuka kwamba katika kila tunasema uje wingi na kabila. Haya, kwa sasa kuna kitu wanaita mfumo dume. Mfumo dume mnaufahamu, hiyo ulikuwa ni zamani, sasa hivi haupo.
Akaniambia nyumbani. Nilimwambia popote pale utakapofanyia shughuli yako itafanikiwa. Na tulisimama naye hadi mwisho. Nimshukuru Mungu kwa sababu sasa Shedrack ni mtu wa saba kwenye watu naoongoza kupata mwenza. Kwa hiyo Marian, sisi tamaduni yetu ya kwetu tunakoishi wote huwa ni ndugu.